Leo hiyo.
Mmehoji?
Wengi sana.
Basi pandisheni wanachokipata tamko. Nikione kwanza. Wamesemaje?
Natamani pengine si Yanga ndio ingekuwa Simba.
Ah, astaghfirullah. Sisi wao ndo wabadilike, sio Yanga ibadilike.
Ali Kamwe, umekuwa afisa habari wa Yanga lakini ulikuwa kwenye maisha ya mpira kwa muda mrefu, kwa maana mwandishi wa habari za michezo na mchambuzi wa habari za michezo. Kwako Fiston Kalala ni striker wa namna gani?
Ni striker bora barani Afrika current. Na hili jambo tukiwaambia wenyewe mnaona utani. Nimetoa sikio takwimu. Kwenye misimu mitano mfululizo ambao Mayele amecheza ni 10 plus goals. Yaani kwa misimu mitano ana uwezo wa kufunga magoli 10 kwa season plus, yani 10, 15, 4, 18, iko hivyo kwenye all competition, yani ukijumlisha mashindano yote. Mayele hajawahi kumaliza msimu sio na goli 7, hapana. Ni 10 plus goals zinaendelea. Sasa huyo striker Afrika hapatikani. Haya, alikuja hapa tu mkaanza kusema Mayele bwana Kongo hawamtambui, mnamjua nyie tu. National team ya mwisho. Unajua kuna ile squad itoka ya provision, leo imetoka ya mwisho. Fiston Mayele yuko pale juu pale. Anakwenda kuiwakilisha timu ya taifa ya Kongo. Timu ya taifa ya Kongo ambayo ina mastreka wengine wanatoka wapi sijui huko nje huko. Sasa wakifika pale uwanja wa ndege pale Lubumbashi, akitua pap na Mayele naye anatua pale. Tua na mabegi pale ya GSM, anatua na mkoti wake wa haya. Mimi nimetoka Dar es Salaam hapo kwa wananchi. Nyinyi mmetoka wapi? Oh, nimetoka sijui Newcastle, wewe umetoka wapi wapi? Mimi nimetoka Jangwani hapo kwa wananchi. Mnasemaje? Ndio level tuliofikia hiyo. Aziz Ki naye anakwenda huko. Musonda naye anakwenda huko. Kwa hiyo tukifika kwenye kambi za timu ya taifa sasa hivi kama Zambia, tukifika pale naye Musonda anawapa ujumbe pale. Eh bwana, nimekuja hapa. Wapi nyinyi mmetoka wapi? Wewe umetoka sijui wapi sijui mimi nimetoka Jangwani kwa wananchi pale. Nimetumwa na GSM kuja kufanya kazi hapa.
Si kama Kiombo tu akikutana na Samatta nini ametua.
Kazi inafanyika. Analeta majungu huyu. Nataka niseme achukue kauli yangu. Umesemaje?
Unasema kama Kiombo tunaye kama ndo ameitwa anatua pale kutana kina Samatta ndo Patus.
Huyu anaelewa anachozungumza huyu. Hebu swali lingine ndugu yangu.
Yaani anachokwambia ni kama Kiombo anapokutana na Samatta akitoka
Ali.
Kwenye timu ya taifa ya Tanzania.
Genk au akitoka Aston Villa.
Ndugu zanguni, msinichokonoe. Unaelewa bwana, msiniaje msinichokonoe. Leteni swali lingine la Young Africans hapa tulizungumze.
Basi kama
Yameisha.
Tunachokizungumza kwamba kwa sababu
Kibu Dennis anapokutana na Samatta.
Nasemaje? Leteni swali la Young Africans. Maana sasa hivi mnaniuliza, nikijibu bwana anaiongelea sana timu nyingine, sasa sijibu.
Au umetoa mfano.
Leteni maswali, nimetoa mfano kwamba Mayele sasa hivi akifika pale Kongo anapokelewa uwanja wa ndege na mastreka wengine wanatoka Ulaya pale, na yeye anaingia pale. Wewe umetoka wapi? Umetoka sijui Newcastle, wewe umetoka sijui Galatasaray, wewe na yeye anasema pale, mimi nimetoka Jangwani kwa wananchi, kijana GSM nimekuja kuleta mbungi hapa. Mnasemaje? Tumempeleka pia Musonda naye national team sasa hivi ya Zambia. Na yeye akifika wanaulizana hapa mastreka, wewe utoka wapi? Umetoka wapi? Na yeye anatua pale. Sasa wewe unaleta maswali gani sasa?
Sasa ndio Kiombo naye ametua, anauliza umetoka wapi?
Ah, lete maswali ya Young Africans bwana.
lakini muunganiko wa Musonda na Mayele tunaona unazidi kuleta matunda, wakati katika mechi ya kwanza kabisa Musonda wengi walisema pengine usajili bado
Maswali watu hawajui mpira, na hao watu sio watu sehemu yetu. Jamii yetu ya Yanga ni jamii ya watu wanaojua mpira. Hawa watu wenye hizo comment ni watu wasiojua mpira na sio jamii yetu, na hatuwezi kushughulika nao. Ndugu zangu, niwaambie kitu. Leo tumemaliza mechi muhimu sana. Tumefikisha alama 7. Na leo nawapa kazi na nyinyi waandishi wote hapa. Mjue Young Africans ina watu. Na hii timu ina mwamko mkubwa. Kesho mapema sana pakikuchwa kesho mapema sana inshallah. Wote nyie muende kwenye ofisi za N-Card muombe mahudhurio ya timu mbili za kimataifa. Lazima kidogo tulivyosema ni full shangwe, balance. Sio mimi niseme kila siku, na nyie muende ofisi za bwana, tunaombeni kidogo mahudhurio ya Jumanne na Jumatano. Wapi walikuja wengi? Shangwe ilikuwa wapi? Wanawaambia. Si ndio bwana Rama? Nendeni N-Card kesho na hichi kipande msikate. Kesho endeni N-Card, msipoenda mimi nitapandisha mwenyewe majibu.
Hamasa zimetiki.
Ali, maoni yako ni yapi baada ya kauli ambayo alitoa Tundaman akitoa maoni kwa msemaji wa serikali kwamba aina ya fedha ambazo wanapewa kwa maana milioni 5 hamstahili kuwa sawa, kwa maana mashindano wanacheza wao na mashindano wanacheza nyie?
Yaani mimi nikae nimjibu Tunda Man. Tunda Man ndo nani?
Msanii wa Bongo Flava.
Hatufahamu. Sisi tuna Bongo Flava tunawafahamu ni Diamond Platnumz, Harmonize, Alikiba, wote wasanii wa Yanga hao. Taja mtu sijui mtando nani wewe?
Msanii wa Bongo Flava.
Ah, msanii Bongo Flava.
Ali hapo kwenye hiyo idadi umezungumzia. Zungumzia idadi tu au pia namna ambavyo wana perform uwanjani mashabiki?
Yaani bana, hivi mmeona mashabiki wa Yanga walivyoshangilia leo? Unajua wenyewe mwe wa kweli sasa hivi. Mmeona vibe la leo hili. Nyewe mmelishuhudia lini tena hivi karibuni? Wao jamaa wana shangwe kubwa. Sasa mechi ya Jumapili ya kuondoka robo finali hapa, inshallah itakuwa full house hapa. Tutajaa wote na siku hiyo tutafanya mabalaa makubwa sana Rama.
Wewe ifuatilie Yanga kutoka tarehe 8 baada ya mechi na Geita, ifuatilie Yanga hapo kuelekea mechi na Monastir. Ifuatilieni Yanga vizuri. Si ndio bwana? Wewe si ushapata riziki yako? Ifuatilieni Yanga vizuri kutoka tarehe 8 baada ya mechi na Geita kuelekea mechi na Monastir, mechi yetu ya kufuzu robo finali.
Ali, ni kwa kiasi gani sasa mmepambana kuboresha ama kuondoa yale madhaifu ambayo yalionekana katika mchezo dhidi ya Monastir ambao ndio mnaenda kucheza nao hapa?
Jamani, tulikuwa tunawaambia hichi kitu tukiweke userious kidogo. Baada ya sisi kufungwa na Monastir, watu wengi wasiojua mpira wakaacha kusema quality ya Monastir kwenye kutumia set pieces, wakaanza kuishtumu Yanga kwa kuruhusu set pieces. Lakini kwenye football lazima tutoe credit kwa Monastir, hao wanafunga set pieces zao. Hivi leo umeangalia mechi yao na TP Mazembe kiasi, ndio goli la kwanza waliofunga leo bwana, sio goli pekee wamefunga ile 1-0, Lile goli la set pieces. Na wale jamaa wanakuonyesha kabisa ni set pieces ambazo wanazitrain kwenye mazoezi. Yaani hazihusishi vimo. Mazembe wana watu warefu kweli kweli. Ni technique ambazo wao wanazitrain, ndio ubora wao. Mpaka sasa hivi wamefunga sio magoli mangapi haya? Mengi ni ya set pieces. Kwa maana yake ni kitu ambacho wao wanakitrain sana. Tutoe kwanza sifa yao wale mabwana. Alafu sisi kwenye madhaifu yetu tunafanyia kazi, lakini haimaanishi kwamba sisi peke yetu duniani tunafunga magoli set pieces. Mazembe nje ndani kakongotwa set pieces. Nje ndani shaka na mabeki futi 8. Nje ndani wamempiga set piece kama bwana. Vile vile anawekwa. Kwa hiyo sisi sio peke yetu. Ila hatusemi kama hiyo ndio sehemu ya kujifichia kwa kuboresha makosa yetu. Tunaendelea kuboresha makosa yetu na sisi sio tu tuzuie, tufunge pia magoli ya set pieces. Sababu ni muhimu yanaonekana. Kwa hiyo tuanze sisi kuconvert magoli set pieces tuweze kupata ushindi kwenye kupitia magoli hayo.
Ali, eneo la bench umeona mmeongeza coach mtaalamu kwa ajili ya masuala ya analytics. Unafikiri kwa advantage ya timu zetu kwa Tanzania inatoa kiasi gani kuhakikisha kuja na advantage kwenye michuano hii ya kimataifa?
Yes, kwenye mpira ambako umeendelea sasa hivi benchi la ufundi huwa linaongezewa nguvu shehe. Ndio maana kuna mtaalamu wa video analyst ambaye anaongezwa kwa ajili ya kuwasaidia benchi la ufundi kwenye zile details ndogo ndogo za football. Tumecheza baada ya dakika ngapi, nani huwa anaanza kuchoka, timu yetu ina strength wapi na weakness zake ziko wapi, mpinzani anacheza naye koje. Kwa hiyo ni katika level kubwa ya professionalism kwenye football. Kwa hiyo sisi tumeelekea huko, tumeajiri mtaalamu wa viwango kabisa. Kwa hiyo anakuja kutuongezea quality na naamini impact yake itaanza kuonekana taratibu taratibu namna ambavyo tutakuwa tunabadilika kwenye uchezaji wetu. Umekuja?
Rafiki yako
Tumefurahi kuona mpira umechezwa mkubwa.
Mpira mwingi.
Tumefurahi mmechukua milioni zingine 10.
Ndio.
Sasa msiuane kwa sababu ya hizo hela, hongereni.
Hatuuani. Hatuuani shehe.
Hashimu, unafikiri kitu gani kimeongezeka zaidi pia siku ya mchezo wa leo?
Well, pure determination. Kikubwa. Yani unajua kwa experience yangu sasa hii sio technical, kwa experience yangu recently niliwahi kusikia kwamba haiwezekani kufanyika ambacho kimekuwa kikifanyika kwenye mchezo kama wa leo na michezo miwili nyuma. Kwa hiyo nimeona Young Africans wakiwa wamezoea kucheza michuano ya kimataifa, wamecheza vizuri, wameenjoy. Japo Real Bamako ambao niliwafuata sijawaona wakicheza vile ninavyotaka, ila yule winga mtu yule,
Waalike Chamazi. Waalike Chamazi. Timu yako kuungaunga ile waalike kule utawaona kaka. Hii dhidi ya Yanga utawaonaje?
timu za Kiarabu
Wewe waalike kule, ona kazi ya kucheza huyu bwana katika timu imeongoza kucheza mechi za kirafiki hivi karibuni.
ni kweli
Sisi timu ya kimataifa wao wanaita si chipukizi, sijui wanaita Mbande United.
na zimelipa. Na zimelipa.
Zimelipa kwa nani?
Muulize jirani yako pale ilikuwaje.
Sasa kwa mfano wa timu mbovu.
By the way, hongera, amecheza vizuri sana. Ilikuwa yani ni ushindi ambao umenena.
Shukrani sana bwana. Wewe ukitaka kuwaona Bamako waalike shehe.
Na mnatamani pia Azam kufika huko.
Sisi ngoja nikwambie kitu.
Sana.
Sisi unajua tumewahi kucheza mechi za kimataifa kwa mafanikio sana.
Yapi?
The likes of Esperance de Tunis walikuja hapa wakagaragara, wakujua hii timu kama inatoka Tanzania, walidhani pengine inatoka huko, lakini inatokea kwa sababu hata nyinyi safari hii mmesafiri, mmeenda magharibi kule, unakumbuka kilichowakuta?
Mlivyoenda kule. Mlivyoenda kule. Kipi?
Na wale ambao jina lao usemi Monta unasema Mona.
Kimekutoka vipi kaka?
Monasir wanakuja tena Waarabu hapa, watakuja hapa, mnazungumza nao. Mechi ya kwanza mlichezea, mechi ya kwanza mmechezea.
Tutazungumza nao. Wewe ulivyoenda kule. Shida yenu story
Kwa hiyo kila mtu acheze vizuri kwake, kama nyinyi mlivyocheza vizuri hapa.
ya experience wewe unaishia Chamazi tu. Kule hamjaenda?
Kule tulienda kaka, tulipoteza mechi, lakini na nyie tumepoteza mechi.
Ikawaje? Hamjapoteza mechi, mlifungwa ngapi?
Na nyinyi mechi ya kwanza mlivyocheza Bara Arab hapa hapa juzi hapa, si mlienda?
Mechi mpoteza kwa nini? Barabara vipi? Hawalitubahatisha goli za haraka haraka, sio dakika 8 na hapo afukuza haraka haraka.
Mmeona kama ya mkuti mbuzi eh?
Ngoja waje hapa.
Haya anamkuta mtu. But sisi kama Azam FC nafikiri kuna vitu vya kujifunza vingi kwamba
Vingi sana. Kwanza kuwa na striker kama Mayele hamna. Pili kuwa na winga kama Morocco hamna.
tunaye Dube, tunaye winga.
Tatu kuwa na kiungo. Hivi bana subiri, subiri kwanza.
Sisi tuna winga ambaye ni Morocco wanne.
Subiri watu, ni serious kaka. Maka hii dhambi ni kubwa sana nyie mmeitenda. Hem, tuambieni.
Mlitumia kiungo gani kufikiria mkamwacha Mudathir Yahya basi? Hem, kuwa tu mkweli.
Well, hilo ni swala ambalo limekaa kwenye mambo ya utawala.
Paka miwani unaikunja.
Huko kwenye utawala wao ndo watazungumza zaidi kuhusu hilo.
Yaani
Lakini kwangu mimi naamini, kwa maoni yangu mimi nimekuwa nikimappreciate sana Mudathir.
wewe kutumia maoni yako
Ni kiungo mzuri wa hali ya juu na ni mchezaji wa hadhi ya mbali sana. Na hiki ambacho mnamuona anakifanya leo ni kwa sababu ya malezi makubwa pia ambayo ameyapata wapi?
Sahihi.
Chamazi, kwa sababu hakuna mtu ambaye aliwahi tuzungumze tu football uhalisia.
Tu nini? Tu nini Ibwe?
Tuzungumzie football uhalisia ni kwamba yes.
Muda amekuja kwenye timu kubwa. Sikiliza nikwambie, Muda amekuja kwenye timu kubwa, amekutana na wachezaji wakubwa na kiwango chake imefanyaje?
Sawa. Sawa.
Na ndio maana
Kimekuwa kiwango chake kikubwa alichotoka nacho kule.
tumemwambia pia Kipre Junior.
Kwa sababu yule ungemkuta yule mngemkuta Mwadui, mngemkuta sijui stendi, msingemtaka.
Nasemaje? Tumemkuta na timu shehe miezi 6.
Kwa maana hiyo Yanga wamemuendeleza.
Yes, mimi na appreciate kipaji cha kila mchezaji Tanzania.
Nasemaje?
Unajua mimi ule ujinga wa football wa kwamba nyinyi me I don't entertain that much. Ukicheza vizuri nitakusifia kwa sababu you deserve that. Ukifanya vibaya tutakukosoa kwa sababu football ni kukosoa zaidi kuliko kusifia.
Bana, wewe unazunguka tu.
Lakini ukweli ni kwamba Mudathir ni mchezaji mzuri sana.
Nisikilize Heshimu. Kweli kwamba hakuna kiungo kama yeye nchi hii.
Ni mchezaji mzuri sana.
Ndio.
Kwa wachezaji wazawa nafikiri wazawa inabidi wafanye kazi ya ziada sana kufika alipo, na ni kwa sababu aliwahi kupita kwetu kwa mafanikio na bado anaendelea ambacho alikifanya kwetu Azam FC, Young Africans.
Mkamwacha.
Kwa hiyo kwangu mimi naendelea kumappreciate na naendelea kumwombea maisha marefu.
Mkaona hafai. Aliomba tu nyongeza 3000 mkamwacha. How about Shobol?
Sasa unataka ligi?
Hashim rafiki yako hapo.
Nasemaje? Mudathiri.
Wewe bwana, hongera kwanza umeshinda mechi leo.
Tunamtumia Mudathiri kama mfano. Tutamwambia Akaminko, tutamwambia Kipre Junior. Ukitaka kukua kama mchezaji, ufike level ya juu. Wakati wenzako wanacheza michuano ya kimataifa, wewe usibakie kule kucheza na Mbande Rangers.
Mtarudi tena kule?
Unaelewa bwana? Ngoja kwanza.
Ali mtarudi tena?
Sasa
Wachezaji wakubwa wiki hii hizi wanacheza michuano mikubwa. Ukiwa mchezaji unacheza timu kama hizi ndio zile Mbande United, Mbande Rangers, Chamazi nini?
ukiwa sasa unatoa hayo maelekezo yakiingia utanikuta pale.
Sijui Kiluvya City.
Ali mtarudi tena kule Yanga?
Kikao.
Ndio namwambiaje? Tutawaambia hawa wachezaji kwamba weekend za kimataifa nyinyi watu wakubwa mje mcheze mechi kubwa. Sio Yanga anacheza na Real Bamako, wewe unacheza na Mbande Rangers. Haitakiwi kwa mtu kama Kipre.
Niulize kwa nini nimekuja uwanjani leo.
Kupata burudani kaka.
Nimekuja kuangalia mpira. Real Bamako hatuwaoni kama jana walikuja kucheza nani? Simba alicheza na Viper. Viper nishawahi kuona wamecheza, ndio maana jana sikuja uwanjani. Lakini this time around nimekuja kuwaona Real Bamako akicheza. Pia kocha wangu ambaye aliwahi kukinua kikosi cha Chelsea alikuwepo hapa leo, Avram Grant ambaye ni kocha wa timu ya taifa ya Zambia. Kwa kwangu ilikuwa ni fahari kumuona.
Kwa sababu ya Musonda, kocha wa ndoto yako amekuja. Hawezi kuja Chamazi yule. Mbona unaruka ruka Ibwe uweke sawa?
Lile somo ukilitoa.
Huyo jamaa anapenda ukambani.
Nasemaje?
Basi ilikuwa mechi nzuri sana. Mimi nimefurahia mlivyocheza, nimeenjoy.
Kwa ajili ya Yanga ndoto zako zimetimia leo.
Hapana kaka.
Kwa ajili ya Yanga ndoto zako.
Kocha amekuja tu uwanjani kama watu wengine.
Hashim, sawa.
Bana maliza naye huyu.
No, mimi.